Ama inakuwaje? Ni mchezaji wa aina gani huyu?
Anaitwa Abdul Nasir Muhammad Abdallah almaarufu CASEMIRO.
Okay.
Yeye ni kiungo ambaye anacheza nafasi ya ukabaji, tumezoea kusema namba 6. Na jina la CASEMIRO limekuja baada ya kuwa na uimara na uhodari wa kupora mipira au kusema kukaba.
Ndio.
Ni kiungo ambaye anapenda tough game, anaingia vunguni, piga tackling, anapora mpira, anaruka vichwa kwa ajili ya harassment kwa opponent asipate nafasi. Ni tough midfielder, tunasema wale combat ambao wanapenda mapambano ya kwenye mpira, lakini ana kipaji kizuri sana. Nimemshuhudia mara kadhaa kwenye michuano ambayo walikuwa na klabu ya Mlandege kule visiwani Zanzibar ambao walikuwa mabingwa. Tulimuona kwenye michezo ya Mapinduzi ambayo Yanga alikuwa mabingwa, alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao wazuri sana kwenye mechi. Utofauti wake na viungo wengi wa kukaba, yeye ana ustadi mzuri sana wa kuchezea mpira mguuni. Ana dribble, anapiga pasi nyingi nzuri, sio kawaida kwa kiungo mkabaji. Sasa kwa umri wake ameisaidia Mlandege kuwa mabingwa wa ligi kuu Zanzibar kwa kufikisha alama 62. Na yeye kwa mchango wake kuwa mkubwa akiwa kijana ametoa tuzo ya kuwa mchezaji bora mwenye umri mdogo, mchezaji bora kijana kwenye ligi kuu ya Zanzibar kwa msimu uliomalizika June, kwa maana mwezi wa 8 mwaka huu 2025.
Okay.
Sasa Yanga baada ya kumuona wakavutiwa naye, wanaamini anaweza akawasaidia. Kijana mdogo na sasa miaka 18 nadhani sasa hivi. Kwa hiyo wamemuongeza wakiamini atafanya shabaha zifuatazo. Wakimweka kwenye timu ya vijana kwenye ile sheria mpya ya kanuni za bodi ya ligi kwamba lazima uwe na under 20, yeye atakuwa anaingia hapo kwa kuwasaidia Yanga, lakini pia kwenye ile eneo kuna ushindani sana.
Ambaye anakaa kwenye bench pale.
Yanga wamemsajili Bala Musa Conte kutoka Sfaxien, anacheza nambari 6 ambayo CASEMIRO anacheza nambari 6 hiyo, naye Aziza Dabwile ambaye bado amekuwa kupata nafasi kwa sababu ya uwepo wa Khalid Aucho, na yeye anaenda kuongezeka hapo.
Chikola. Okay.
Kwa hiyo ni nafasi ambayo ina ushindani kwake, na tunasubiri tumuone taratibu atakuwa anaingia kwenye timu kupata dakika chache. Na usajili wake unanifanisha kama yule wa Shehan. Na yeye mwanzoni alitoka visiwani akiwa na umri mdogo, nafasi imekuwa changamoto, lakini Yanga nadhani wanamwangazia kwa sura za mbele, lakini kwenye mazingira ya timu kwake itakuwa faida kwa sababu pale kwenye midfield ana kaka yake Mzamiru, Amini Mudathir Yahya Abbas, kaka yake kwa maana kumzidi umri, ni Mzanzibari mwenzake, ata feel comfortable. Bado ana Ibrahim Baka Abdullah, ana Shehan Hamis. Wachezaji watatu wa visiwani Zanzibar watamfanya ajisikie yuko nyumbani, ana wenyeji kwenye club.
Sawa. Sasa tukiachana na taarifa hiyo, tukienda upande mwingine ni kwamba uongozi wa klabu ya Simba umesema wao wanasajili kutokana na ripoti ya mwalimu, tofauti na vile ambavyo pengine watu wengine wanadhani wanasajili tu kwa sababu ya mihemko.
Hiyo kauli hiyo.
Sisi tunasajili kwa ripoti ya kitaalamu. Kama jina lako halimo kwenye orodha yetu, hatuwezi kukusajili. Sababu sisi usajili hatuanzi leo. Sisi usajili tumeshafanya muda mrefu huko kwa kuorodhesha majina ya watu wote ambao tunawataka, na ndio maana makusudi kale tukaacha nafasi mbili za wachezaji ambao wataperform vizuri mno kwenye michuano ya CHAN. Sasa hawa wengine ambao simu zimekuwa nyingi, imagine unamblock mchezaji anatafuta simu nyingine tena anakupigia, yani wamedhamiria kuhamia Simba. Na sisi kama tungeamua tukafanya kweli ile ubaya ubwela, mimi ninawahakikishia tungehamisha timu yao yote. Nakwambia tunataka tu focus na wachezaji tuliowafanyia scouting sisi wenyewe.
Sawa, ni Ahmed Ally huyo akisema kwamba wamebakisha nafasi mbili kwa maana wao wameshakamilisha usajili, kwa sababu nafasi mbili watakuja kuzitoa kwenye CHAN. Kuangalia watapata mchezaji yupi ambaye anafanya vizuri. Tulia hapo hapo. Lakini kwa upande mwingine Ahmed Ally akasema mchezaji yoyote ambaye anahitajika kubaki ndani ya kikosi cha Simba ambaye amemaliza mkataba, kama wanamhitaji, wanao uwezo wa kumbakisha kilazima. Maanake hao ambao wamemaliza mikataba wanaondoka, Simba hawahitaji.
Mchezaji yeyote ambaye sisi tunamtaka Simba atabaki kwa gharama yeyote ile, kwa namna yeyote ile, mchezaji huyo akitakiwa na Simba kubaki atabaki. Hata ikiwezekana, hata huyo mchezaji akidimandi tumpe roho, tutampa ili abaki ndani ya timu yetu ya Simba Sports Club. Yaani sisi tunaweza tukafanya chochote kinachowezekana mchezaji afurahi abaki kwenye timu yetu. Na ukiona mchezaji anaondoka ndani ya Simba Sports Club, basi fahamu bila mashaka ya aina yeyote yale, huyo mchezaji Hakuwa na nafasi ndani ya Simba Sports Club kwa misimu inayofuata.
Hakuwa na nafasi na haitajiki. Lakini tukiwa tunamalizana na Ahmed Ally, akatuma ujumbe kwa Yanga. Ni moja ya timu ambayo inao uwezo wa kujiteka, na wakapiga simu polisi kwamba bwana tumetekwa. Sababu yake ni nini na nini imepelekea kusema hivyo?
Jana wamemtambulisha mchezaji wao mmoja kumwongezea mkataba. Alafu akasema yani tumepambana kweli kumbakisha muda. Sasa unajiuliza mchezaji wenu alafu unapambana yani unapambana kwa mali yako mwenyewe then unapambana yani nguo yako hii alafu unapambana kuivaa yani. Kwa hiyo ni kamchezo ambako wanakaandaa, waonekana wanafanya kazi kubwa. Yani wale mimi ninavyoona wale wanaweza wakajiteka wale. Nakwambia wakajiteka alafu wakapiga simu polisi, bana tumetekwa huku, ili mali tu kutengeneza drama. Mimi niwaambie kitu kimoja, wafanye mpango wamalizane na wachezaji wao waliomaliza mikataba, kwa sababu wanatusumbua sana.
Haya ni maneno ya Ahmed Ally huyo mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano kutoka kwa Wekundu wa Msimbazi Simba, akizungumza hasa kuhusiana na yanayohusu klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hebu rudia kile kisauti alichozungumza Ahmed Ally kidogo, mzee wangu.
Sikiwezi bwana.
Unaniangusha bwana.
Ahmed ana sanaa yake kwa
Pacome Zouzoua kule anakiweza, wewe ukiwezi?
sikiwezi.
Alisema hivi, ngoja kidogo kwanza.
Jana wamemtambulisha mchezaji wao mmoja kumwongezea mkataba, alafu akasema yani tumepambana kweli kumbakisha muda. Sasa unajiuliza.
Wewe umemsikia akazungumza katika maeneo mengi tofauti tofauti, wanao uwezo wa kumbakisha mchezaji ambaye wao Simba kama wanamuhitaji amemaliza mkataba, lakini wanasajili kutokana na ripoti.
Yeah. Ngumu. Ngumu.
Eneo gani tuanzie hapo? Ngumu wapi?
Mfano Mohamed Hussein. Mazungumzo ya awali na Simba alikwama.
Kwa walikuwa wanamuhitaji lakini wameshindwa.
Yes, ndio maana unazungumza, ndio maana uko tayari kumlipa.
Okay.
Muda ambao wamerudi kwa Mohamed Hussein kumpigia simu, kuzungumza, kumtumia na coach,
Huku tayari Hersi kashamaliza kazi,
tayari alikuwa ashamaliza. Kwa hiyo walimuhitaji. Mimi nakwambia walimuhitaji Mohamed Hussein.
lakini wamechemka.
Ya imeshindikana.
Kwa hiyo hata caption tuseme Simba walichemka kwa Mohamed Hussein.
Ya walishindwa kumbakisha Mohamed Hussein kwa mahitaji ya maslahi tofauti na labda anazungumza kwa hoja ya asilimia, lakini tayari kwa Mohamed Hussein imeshindikana.
Kwa hicho anachokizungumza kwamba
Sasa kama Zimbwe inashindikana, mwingine akisema kuondoka, nani utaweza kumbakisha? Kwa mfano sisi club zetu kwa uchumi tulionao, ndio nasema kwa mfano kwa uchumi wa klabu ambazo tunazo Simba, Yanga, zikija timu kutoka Algeria, Egypt, Misri, Morocco, Wydad, zikisema zinataka mchezaji, ofa ambazo wanatuma kwetu huwa ni fedha nyingi sana.
yaani tukizungumzia kama Mpanzu.
Kwa hiyo unakuta kwanza klabu inakuwa ngumu kukataa hiyo ofa, lakini pia unakuta mchezaji tayari amesha kapata hamu ya kutaka kutoka baada ya kuona anahitajika timu kubwa zaidi kuliko Yanga au Simba. Tumewahi kuwa na mifano ya Chama hapa, tumewahi kuwa na mifano ya Miquissone, tumewahi kuwa na mifano ya Mayele, tumewahi kuwa na mifano ya Stephane Aziz Ki juzi. Kwa hiyo Yanga walikuwa na mipango kabisa na Aziz Ki aendelee kucheza, lakini ofa imekuja kubwa, wameshindwa kuzuia.
Wameamua.
Kwa hiyo misuli ya fedha inafanya tushindwe control wachezaji kwenye timu hizi za Simba na Yanga, hususan ofa za kimataifa, hususan ofa za kimataifa.
Kuna maeneo Simba watakuwa wameshamaliza kufanya usajili wachezaji wa kimataifa. Kwa kauli ya Ahmed Ally anasema wamebakiza nafasi mbili ambazo hizi wanaangazia kwenye mashindano ya CHAN.
Kwenye chane. Ya kwa hoja hiyo unaweza kumuelewa kwamba eneo ambalo Simba walikuwa na kigugumizi ni beki tatu. Khadim Diaw kutoka Al Hilal Omdurman Royal Mauritania anatajwa kutua Msimbazi, kwa maana yake watakuwa na beki hapo, lakini kocha Fadlu anataka pale beki wa kimataifa na mzao. Wataendelea kutafuta mzao kwa sababu hawana pressure ya idadi, sio? Lakini eneo la striker kuna ofa ya Leonel Ateba Mbida kwenda Uarabuni au kwingineko Morocco. Wao wamemshamchukua Jonathan Sowah, kwa wameweka mtu. Eneo la Fabrice Ngoma, ametoka Ngoma sio? Na Mavambo tayari wanaye Alassane Kante, kiungo mkabaji ambaye yuko very strong, ana umara sana kupiga pasi ndefu, ni kiungo mzuri kabisa wa shoka kwenye namba 6.